Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Kwenye Cheka Tu Comedy Search niko na dadangu hapa, nadhani wengi tunazoea sana kumuona kwenye vioo vya TV zetu, so mgeni sana. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
I am so good. I think people who know me, they know me. Who don't know me, they don't know me. Nipo Comedy Search. Naitwa Cheka.
Watu waso hapo hapo umewa confuse watu wale ambao hawakujui wanatamani sasa wakujue leo. Umesema wasiokujua wakujui, wanaokujua wanakujua. Wasiokujua sasa wanatamani wajue majina yako.
So, okay, tafadhali mwandishi, naomba unichagulie lugha. Nitumie lugha gani?
Wewe mimi najua umesoma sana. Najua na madigrii kama yote, lakini twende kwa Kiswahili maana ili jambo la taifa.
But you will let me down. I will just mix even some sort of English a little so that people they can understand what I'm saying. If I use a plain Kiswahili, they won't understand.
Utashusha brand.
Nitashusha brand.
Mambo vipi lakini?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh. Kwamba wanijui mimi ni Lina, obvious watu wengi wananijua kama Lina Yanga. Lina Yanga ni shabiki mkubwa wa Yanga. Lakini in spite of being shabiki mkubwa wa Yanga, nimekuja kwenye comedy, huenda zali langu likalipukia huku leo. Huenda watu wakanijua kwa pengo lingine, sio kushabikia tu mpira, but I can do comedy, I can make people enjoy, I can make people laugh. Whenever I say there tuna tamasha kama la Yanga Day, I can make people laugh there Yanga Day. So I've just to come here to make my opportunity again, to make some sorts of endorsement.
Wanasema kwamba inawezekana zali lako likawa huku. Wengine watajiuliza na maana Yanga hakuna chochote ambacho umekuwa ukikipata, kwa sababu sasa hivi hadi jina lako la pili limeongezwa Yanga pale.
Unfortunately enough, kwa watu ambao hawajui, sisi mashabiki wa Yanga we just support our team. Lakini hakuna kitu tunacholipwa. Wale ambao wanadanganywa kwamba waga kwamba kuna portion au kuna mshahara tunapewa, it's not real. Sisi hatupewi mshahara wowote, but ni mapenzi. We love our team. We need to support our team. That's why unaona when you are supporting your team, you should have other business. Like here I'm coming here, this is the main foundation. I have a kipaji, so I should come and impurity it here so that people they can see me that I cannot support football only. Kwa hiyo ndo hivyo, watu ambacho hawakiamini ndo nawaaminisha leo. Yanga hatulipwi, but we are doing for love. We just love our team as we are seeing it's doing good. Tunaipenda timu yetu. So let's get prepared and people they're gonna enjoy my comedies. Tawachekesha sana leo. Au nikupe?
Nipe kidogo.
Nikupe kidogo? Ah, tatizo wewe bwana, hujani convince.
Sijakupa.
You are not a gentleman.
Kuconvince kivipi?
Ah, you are not a gentleman.
Unawapenda watu kama kigelegele. Unaona mimi sasa hapa sasa mimi ndo nimeshinda sasa.
Sasa hapo umenikosha kidogo. Watu kama kigelegele, si unajua namna gani oya oya ile familia.
Japokuwa leo tupo huku kwenye uchekeshaji, lakini Yanga hatuwezi kuiacha sana.
Ah,
Shabiki yenu amekuwa akitoa ahadi sana mara kwa mara, na naamini nyinyi mnapigaga naye story.
nani?
Shetani wa Yanga.
Okay.
Kila mechi ya Simba utasikia mimi Simba akishinda nikatwe mguu. Mara Simba ikishindwa mimi nipigwe mawe. Nyinyi kwenu kama wale supporters wakubwa wa timu, ile huwa mnaichukuliaje?
In short, unfortunately enough, what I can say, yule shetani wa Yanga anatuaibisha, ni muhaya, ni muhaya. Lakini the things he's doing for real.
Kwa hiyo wewe anakuaibisha kwa pande mbili.
Ananiaibisha
Anakuaibisha kwanza ni
kwanza ni Yanga, afu cha pili ni muhaya.
Alafu cha tatu ni mwanaume.
Jesus Christ, what a heck, what a trash.
Okay. Wako pale majaji, namuona Leonardo yuko pale, namuona pia Ndaro yuko pale.
Wamekuwa washikaji zako hawa nyuma ya pazia. Kuna namna wanaweza kufanya
Unajua nini? Uzuri umeshamsema Ronaldo. When it comes of English. Nitampiga. Yes, anajitambaga na English. Mimi ndo top of vocabularies, ndo top of grammatical words. So we are going to battle there. Kwa hiyo anipi chochote, labda kwenye hesabu, maana nilipataga F. Hapo ndo atanipiga chenga. Lakini when it come about comparison, tunaweza tukaingia kwenye mzani mmoja.
Kweli. Kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo leo pale wewe kwenye jukwaa unapanga, una plan kuchekesha Kiingereza
Both of them. They will choose. Nitawapa tu, nikifika pale nasema naombeni majaji wangu mchague lugha, nichekeshe kwa Kiingereza au kwa Kiswahili au kwa French.
au kwa Kiswahili?
I will just jetame.
French unajua? Unajua?
When I say jetame, odo ya mi nitakuua bwana, tuache na nitakuua mwandishi.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713333615 au 0652620417. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.